I'm here with a guy called Derek. He's from Githurai. Yeye ndiye ananipea live update. He's telling me the murders are being covered up. Hebu let just listen to him and cover his face for formality.
Wase walikuwa na madwa, hiyo ndo reality.
Walimada wangapi?
Wase kwa hiyo soko mi najua walimada wase kaa 30, mili zilikuwa zinachukuliwa zinawekwa kwa lori.
Aha.
Sasa sijui kama una video fulani, kuna dere fulani anasema makanga wake alikuwa ntangoaje kwa gari akamadwa hapo kwa soko.
Aha.
Then waliingia kwanza kwa soko, si kwa soko tu, soko iko hapo tu.
Unasema waliingia kwa soko, eh? Aha.
Walianza na soko alafu sasa akaingia hivyo.
Aha.
Na hiyo njia ya kwenda mwambia hapo reli, akaanza sasa kushona watu.
Unasema walikuwa wanaua watu wakiwaingiza kwa lori.
Walikuwa na watu wakichukua mwili. Na sasa hadi ukienda City Mortuary uangalie, hautapata hiyo record.
So they are covering it up, eh?
Walikuwa na cover. Walikuwa na cover hiyo story.
Aha.
After kucover saa story asubuhi ukiamka unapata kila kitu iko rada safi.
Aha.
News inasema ni msee mmoja na watu 15 waliumia. Hadi hiyo base ya St John nadanganya watu.
Aha. Wanadanganya watu, eh? So roughly estimate yako unaona ni wase wangapi walibebwa?
Mi wenye niko sure hadi kwa soko, mi niko sure say 30 hapo kwa soko walidedi.
Aha. Kwa soko tu.
Wase 30 na hadi sasa ukienda hiyo ghetto uulize hapo kwa soko watu wangapi, ama ndio angalia kama umefungua soko utapata watu.
Aha. Okay. So he's saying it reached a point that hawa wasee wanaingia kwa nyumba za watu, wanatoa watu, wanawamada. You are being lied to, brothers. Keep your heads up.